Mimi siwezi tairi. Siwezi tairi. Kulingana na vile mimi najua nimesimama na dini yangu, mimi siwezi tairi.
Nakuuliza Victor, umewahi onja mwanamke mwenye ametairi?
Niulize. Yeah.
Madam, zawadi ndio hii. Hii ni yako. Mwenye anaona.
Hii siwezi tairi mimi.
Umeitupa?
Hii kama ndio zawadi umeniletea after 3 years, babe unaniletea hii kitu na tulikuwa tumemaliza hii maneno, mimi si tairi.
Kama unatupa unatupa.
Unaona venye umeitoa kwa mikono ukatupa chini? Ushamaliza. Na tushamalizana.
So venye ametupa hii, eh?
Hiyo ndio pete. Hiyo ndio pete.
Hii ndio ilikuwa pete.
Eh.
Makasi ndio pete.
Eh.
Nikiona huyu mtoto wangu nasikia vibaya. Nasikia vibaya sana kwanza venye unaona venye anakaa. Nasikia vibaya sana. Lakini mi nashukuru Mungu. Si mnamuona hapa, ako mzima.
An.
Yes.
Unajua katoto?
Namjua ni mtoto wangu.
Ni mtoto? Mambo? Unajua huyu? Huyu ni nani?
Daddy.
Umesema ni nani?
Daddy.
Na yule?
Auntie.
Joy, nisamee, naumia.
Mimi hataki
Joy hataki kukuona. Direct hata mtoto hataki kukuona.
Imagine hata huyu mtoto hata unaona? Unaona?
Unaona?
Unaona hata hataki kumwangalia.
Ona?
Aki Joy, nisamee.
Steph alikuwa amesema anataka mtoto wake akuje at least kila mtu aone majabu yenye nabii alifanya. Mtoto akakuja akapatikana, akaletewa mtoto. As in, wale watu walikuwa wamekwama na mtoto walikuja wakaleta mtoto wenyewe. So mtoto wa 6 months na wa 6 years walikuja wakaletwa. Si kitu ya kawaida, na naweza shukuru nabii kwa hiyo kitu alifanya na vitu anazidi kufanya. Na nabii, mtoto amefika, nataka mamake aongee, atuambie venye
Wacha mama aongee atueleze vile mtoto anaendelea.
Najua si rahisi, lakini pata tu hiyo courage tafadhali. At least the whole country, the whole world wajue nini inaendelea.
Mi nikiona huyu mtoto wangu nasikia vibaya. Nasikia vibaya sana kwanza venye unaona venye anakaa. Nasikia vibaya sana. Lakini mi nashukuru Mungu. Si mnamuona hapa, ako mzima.
Dan,
Yes.
unajua katoto?
Namjua ni mtoto wangu kabisa.
Ni mtoto wako Mwenye ulikuwa una sitaki kusema. Ni?
Okay, huyu mtoto ni mtoto wangu, si ati sikuwa nataka kusema. Ni venye tu sikumlete mbele ya kamera. Na sikutaka kumlete mbele ya kamera. Yeah.
Rosie, unajua huyu?
Namjua.
Ndio mwenye ni kweli ulikuwa unafanyisha hizo kazi zenye nabii alisema?
Hapana.
So nabii ni mwongo.
Ni mwongo.
Nabii ni mwongo na ametoka kureveal saa hii baba ya mtoto ni nani?
Najua yeye anatafuta pesa. Na acha afanye mambo yake.
Hii ni Nairobi. Victor, hii ni Nairobi.
Nataka kurudi kwako.
Sasa Victor, mi nimesema nikiona mtoto wangu akiwa katika hii hali, nasikia tu vibaya. Na sasa nitasemaje kuhusu huyu mtoto? Yaani hawa watu sijui wamefanyia nini mtoto wangu, namuona yuko sawa. Yaani hata hana nguvu, anakaa tu hivi. Sijui ni nini mbaya.
Mtoto anaitwa aje?
Anaitwa Joy.
Joy. Sema ako na miaka 6.
Ako na miaka 6.
Sijui kama tunaweza muongelesha. Toto, mambo? Unajua huyu? Huyu ni nani?
Daddy.
Umesema ni nani?
Daddy.
Na yule?
Auntie.
Auntie? So ni kweli. Ni kweli ni yeye.
Ni vile hana nguvu ya kuongea. Hana nguvu, ako tu hivyo. Sijui walimfanyia ni si waseme. Si museme
Mlifanyia mtoto nini?
Huyu hajampea mtoto chakula.
Sijampea chakula aje? Hata ni venye nilimpata kama mmemweka vibaya, ako mchafu, nywele zinachakaa. Unaona sasa nimemtengeneza.
Hakuwa hivi venye ulimpata?
Hakuwa hivyo.
Kwa nini hakumlete akiwa hivyo hivyo venye anasema?
Hapana, siwezi kaa na mtoto mchafu. Siwezi kaa na mtoto akichakaa. Si vile mlizoea kumweka.
Unajua Mr. Victor, huyu mama ako na shida.
Niko na shida gani mimi?
Huyu mama ako na shida. Sasa ametocha mtoto. Ona saa hii mtoto venye anakaa.
Hata nikaa ameambia mtoto wa behave this way. Unaweza pata.
Sidhani mtoto ni mdogo, sidhani kama unaweza mcoach.
Huyu mama anatafuta kwetu pesa, huyu.
Pesa gani yenye sijatafuta hiyo miaka yenye tumekaa pamoja?
Hey bro. Ambia tu wife tu ukweli. Kwa hadi venye mimi naona mtoi namhurumia sana. Ambia tu wife ukweli tu, nini mlifanya mtoi? Venye mtoi yako according to the situation venye mtoi yako haiko poa lakini.
Unaona venye mtoto anakaa kuglumia, ana nini, ana morale.
Ambia, mwambie tu ukweli.
Toto.
Hata hataki kuwaona ni akiwaona ako na uoga.
Unaweza pata anaogopa juu hapa kuna cameras. Unapata anaogopa.
Si ati anaogopa.
Anaogopa.
Hata kwa nyumba ako hivyo. Anaogopa nini kwa nyumba? Ako hivyo hata kwa nyumba.
Unaona hata mtu yeye analia, unaona ukiongea mtoto analia. Toto, walikuwa wanakupea chakula? Walikuwa wanakupea chakula hao? Hawakuwa wanakupea?
Ni mama acha kupea chakula, si ndio?
Unaona
Mama yake ndiye hajampea mtoto chakula.
Wachana na mtoto wewe.
Alafu ameshikana na brother yangu, sijui wanapelekana wapi.
Hapana,
Sasa
Anashinda
hapana, hapana.
bro,
ameteteana.
Unajua Dan, mi sitaki tuende back and forth. Sipendi kuona mtoto akilia venye analia. Sipendi.
Okay, huyu mtoto anaweza kuwa okay, unajua kwa nini hatuwezi jua, maybe daktari anaweza sema shida ni nini?
Shida ni nini? Unaona already mamake alikuwa amesema akiona
Okay, mtoto
Hao watu wametraumatize mtoto, ndio unaona akiwaona anakaa kuongopa.
Unaona mtoto analia literally, mtoto anaangalia hivi anatoa tu machozi.
unajua mtoto alikuwa tu mzuri.
Inamaanisha kitu mlifanyia si nzuri.
Mtoto alikuwa mzuri kabisa. Okay, mimi nilimpea mtoto akiwa sawa. Kwa nini hakumleta mbele ya kamera?
Hakuwa sawa, hakuwa sawa, hakuwa sawa.
No, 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 no.
Okay. Hebu niwaulize. Okay, sasa mmekuja kufind out mtoto alifanyiwa nini?
Peana the main reason mbona mtoto ako hivi.
Kwa nini huwezi sema hapa tusikie?
Kwani yeye anaweza hurt mtoto wake?
Kwani ulimfanyia nini?
Hebu nikuulize.
Hawezi hurt mtoto wake.
Huyu huwezi.
Huyu mtoto ni wa jirani ama mtoto ni wangu?
Umesema ni wako.
Ehe, sasa mtoto ni wangu. Sasa naweza hati aje mtoto wangu?
Na ndio hata mimi nashangaa.
Haya, huyu ni anti yake. Huyu ni anti yake. Ni yeye amemlea huyu mtoto. Yeye amekuja juzi huyu. So amekuja juzi ndiye anachukulia sasa, oh mtoto amefanyiwa, oh sijui nini. Sasa mtengeneze. Sasa mtoto ndio huyu, alimshinda.
Sasa wewe unaona
Wewe sijui shida yako ni nini we mwanaume. Ona mtu anatesa aje ndamu yake, hata mtoto mwenyewe anamfanana. Sijui shida yake ni nini.
si ati bro, si ati wanaongea kitu hakuna. Wanaongea kitu hadi wewe unaona mwenyewe venye mtoto yuko saizi. Unaona mwenyewe venye yuko. Eh? Si ati wanaongea kitu sijui mtoto ako place ingine. Mtoto ako hapa hivi. So no, ni wewe uambie tu reveal ya wife yako kuko hivi na hivi, ajue venye ata find out solution venye ata deal na mtoto.
Sasa nikuulize, alikuwa anakuja na kamera ili anipeleke mbele, mbele ama?
Si ati ni usichukulie hivyo bro. Eh? Usichukulie hivyo, ni mtu mkubwa.
Bro,
Sasa unafaa ujieleze, ujue venye unaweza saidia mtoi.
kama
Venye mtoi wako hivi mimi sifurahii hadi kama mimi sifurahii kama anko yake, sifurahii kabisa.
unaona nini?
Naona ni kama nabii ako na maneno. Wacha kwanza tusikie nabii anasema aje. Nabii, nimeona ni kama unajua hapa hivi wako na waka.
Hapa mtoto mimi nilishasema ni wakati mwingine huyu mtoto amepitia kwa mateso. Lakini hawa hii kapo haitaki kusema ukweli. Huyu mtoto ameteswa na nilishasema ameteswa vibaya. Mtoto mdogo anaosha nguo nini. Sasa ndio mtoto unaona hata mtoto amekuwa confused.
Mtoto huyu mtoto.
Juu ameshtuka kuona mamaka akirudi.
Unajua nini?
Toto, hebu acha niulize. Unajua Dan, mi hapa leo watu wanasemanga na smile na wewe lakini sitaki. Leo sitaki tafadhali. Toto, auntie alikuwa anakutesa? Mtoto anashindwa kuongea bana. Mtoto anashindwa kuongea. Yaani mtu yako traumatized totally.
Venye anawaogopa. Venye anaogopa watu.
Alafu naona mama yake amemtune. Huyu mama yake amemtune.
Hao watu wawili wanaelewana.
Mpaka ametune brother yangu mwenye tunakaa na yeye.
Yaani hata mimi
Mimi nitatuni aje mtoto mdogo kama huyu? Nitatuni aje mtoto?
Mtoto akiwa na mimi alikuwa anaongea, sasa alikuwa anarukaruka.
Si wewe ndio unajua chenye ulimfanyia na huyu takataka wako.
Huyu ni sister.
We ni takataka. Takataka. Ona chenye mnafanyia mtoto wangu.
Mtoto mdogo.
Huyu ni sister yake. Ni venye tu anasikia uchungu kwa sababu
Sema tu uko na wivu mingi.
Mtoto amewakosea Wacha wivu.
Kuna mtaka mchukue, wachane na mambo
na siwezi enda na yeye.
Hauwezi enda.
Ah, siwezi enda.
Wachana na hii kitu hata saa hii ni takataka kwangu.
Unaita kitu.
Mimi nauliza mambo na mtoto wangu.
Okay.
Saa hii ana maana kwangu. Mimi niko na mtoto, nimepata mtoto wangu, nimeridhika. Sitaki mwanaume mimi. Chukua. Simtaki.
Toto. Anti alikuwa anakutesa? Eh? Alikuwa anakutesa? Naona ni kama amenod. Alikuwa anakutesa? Anashinda hata kuongea, amenod tu.
Unajua
Bro, direct unaweza angalia mtoto nikimuuliza hivyo ni machozi inatoka. Unaona?
Sasa, okay.
Unaona? Machozi Eh.
Unaona huyu mama? Huyu mama kuna vitu anaficha na anataka kuja na hizo vitu ili afanye mambo yenye anataka. Wewe tokea tu useme unataka hivi na unataka vile. Tujue tutashikia wapi, tutaanzia wapi, tutaenda wapi. Lakini hizi vitu zote mimi sitaki. Ndugu yangu, madam, I think ungeshughulika na shughuli zingine. Hii mambo ya mtoto sijui nini, wewe mwenyewe umeenda ukatocha mtoto. Mtoto akiniona anastuka. Sasa hii ni gani? Mtoto alikuwa tu sawa. Mtoto alikuwa tu sawa.
Mi kitu najua from what naweza ona, I think mtoto akiwaona nyinyi watu wawili nyinyi ndio mtoto anashtuka. Kwa sababu hii si normal.
Unajua nyinyi mnatuona sisi ni wabaya.
Mimi nauliza ni nini yenye anasema nataka kutoka kwake? Mi nimesema kama ni mwanaume nimetosheka na yeye, simtaki. Akae na hii nimeita takataka, hii ni takataka.
Mwambie akome kuja kwangu.
Hii ni akae na huyo takataka wake.
Akome kuja kwako.
Akome kuja kwangu.
Makasiriko hapa. Mimi sisema nakutaka, mimi hata mimi sikutaki na sina haja na wewe.
Na sasa huyu Rosy, si huyu ni sister yako? Na sasa mtaishaje mpatana hata ushago huko?
Sasa kama yeye anaweka mambo grudge, si alishindwa na bwanake. Sasa mbona anaweka grudge kwangu?
Unajua nini? Yeye anasikia vibaya.
Kubishana na mabwana.
Lakini kwa nini mlikuwa mnapishana na nguvu zangu nikisema mlikuwa mnatesa mtoto? Kwa nini mmejionyesha wazi?
Unajua nini? Mambo ni kutuni. Hao wameenda wakatuni vitu zao na wakakuja. Ni kama ma lawyers Kenya hii.
Unajua da.
Kenya hii lawyers they are very tricky. They okay, watakupea handout. Na ukweli wewe unajua.
Brother Victor.
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba hao watu tuwa punish. Naomba punishment kwa hao watu. Mtoto unajua mtoto ndio kila kitu. Hata mtoto ndio kila kitu.
Nabii uanze na huyu, uanze na huyu
Mi nilikuwa naona Mi nilikuwa naona tusiende direction haraka hivyo.
Anza na huyu mwanamke.
At least kama wanaweza omba msamaha.
Aombe mtoto msamaha. Alimkosea sana.
Kwa nini? Kwa nini anachomokea huyu sana? Sasa chomokee mimi ndio maybe mimi ndio ni msaliti, anaona kama mimi ndio msaliti.
Sasa nikuulize bro. Between when nani amekaa na mtoi sana? Si ni anakanga na mtoi anafanyia kila kitu.
Wacha nikwambie.
Wewe uko hapo like a man, unatoka hapo hivyo unaenda job, unarudi jioni. Si ni anakaa na mtoi sana, ndo that's why unapata ameshinda amemuinsistia yeye. Ndio maana unapata anainsistia yeye.
Rosy.
Mimi naona ni hii wivu ya wanawake ako nayo. Nani huyu ni dadake?
Wivu gani?
Rosy.
Huyu tumfanyie aje?
Unataka Steph.
Ni wivu gani? Mimi hata nishatoa roho yangu kwake.
Unataka ombe msamaha ama
Huyu ombe mtoto msamaha.
Sasa
Rosy, utaomba msamaha?
Siwezi omba huyu takataka ya mtoto msamaha mimi.
Unaita mtoto takataka?
Simuombi msamaha. Sasa mamake ananiingia vibaya sana. Mbona nimwombe msamaha? Alafu anasema tumemwekea kitu.
Si uko na mtoto? Si uko na mtoto? Hata wako pia ataitwa takataka kama venye unaita huyu wangu.
We Dan, unasikia mtoto wako anaitwa takataka na umenyamaza?
Unasikia huyu madam? Huyu madam hana heshima.
Tutavurugana vizuri. Na usiite mtoto wangu takataka tena.
Si wewe ndio unaita wangu takataka?
Na si ni takataka, kwa ni nini na ni takataka?
So ni takataka ndio maana ulikuwa unamtesa.
Na mzee wangu unaita mtoto wake takataka. So hata ule wako ni takataka.
Unaona huyu madam ako na matatizo.
Dan, huoni wewe uko na matatizo kwa sababu Huoni wewe uko na matatizo.
Huyu madam ako na matatizo. Mimi sina matatizo.
Mtoto wako anaitwa takataka na umenyamaza.
Hakuna kitu kama hiyo.
So unapata Ubro waga anasikiza huyu bibi yake sana.
Oh.
Anamsikiza sana, amemkalia kwa nyumba.
Hebu nikuulize. Tuko kwa nyumba nitasikiza nani?
Umekaliwa bro.
Si ati nimekaliwa, ni kumsikiza.
Hapana, mbona mtoto aitwe hivyo alafu umenyamaza?
Okay, unataka nipige kelele ya nini?
Mbona umenyamaza? Mtoto aitwe hivyo.
Okay, shida iko wapi?
Mtoto aitwe hivyo.
Amekubebea akili ndio maana.
Oh. Wewe mwenye hukubebewa kwa nini uko hapa?
Rosy.
Niwaone.
Nataka tu Rosy. Msamaha unaomba ombi msamaha?
Siombi msamaha.
Omba msamaha, omba mtoto msamaha.
Siombi msamaha na utaniforce.
Na kama Daktari.
utaniforce.
Sasa
daktari, Hebu mi naomba huyu mama aombe mtoto wangu msamaha.
Ninakusikia.
Yeah.
Utamwomba msamaha mtoto? Juu ni makosa wa kila mtu ameona umemfanyia mtoto makosa.
Siombi mtoto msamaha.
Unajua Rosy,
unajua, mtu mzima ataomba ache mtoto msamaha kweli.
Mimi daktari, uko ni mwamuaje? We
Yes. Mbona nasikia vitu zinanitembelea?
We. Kwani nini?
Daktari umeamua aje?
Ni nini inafanyika?
Daktari umeamua aje?
Nataka nguvu, nataka nguvu zangu zifanye kazi.
Hiyo ndio ulikuwa unataka?
Kwani ni chawa ama nini? Ni chawa ama ni nini?
Babe, nasikia nawashwa vitu zinatembea kwa mwili.
Kwa nini? Wewe mmefanyaje?
Kula yeye kabisa.
Mmemfanyaje?
Uliza daktari.
Daktari. Hebu sasa utengeneze, shida ni nini? Tengeneza. Hii ni boma. Usiharibu boma langu bwana daktari.
Si umwangalie ni nini namtembelea, si ni mbebu wako. Mwangalie.
Rosy, unasikiaje?
Vitu zinanitembelea kwa mwili.
wapi? Wapi?
Kwa mwili.
Kai.
Uliambiwa ombe msamaha.
Toa hizo vitu.
Eh?
Mwanamke.
Daktari, daktari.
Unajiona sasa?
Daktari. Hebu msaidie.
Anajiona mrefu sana.
Daktari kuja msaidie. Sasa atasaidika aje? Atasaidika na nani?
Apate adabu kwanza.
Sasa hii gani?
Wacha apate adabu.
Hiki tunaendelea.
Yeah, inafaa hivyo. Lazima ombe mtoi msamaha. Yeah, lazima.
Daktari, hebu daktari atengeneze. Mwambie. Daktari.
Tuliwaambia, unajua Msamaha, mmekataa kuomba msamaha.
daktari. Daktari.
Mmekataa kuomba msamaha.
Daktari, msaidie. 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 Usimuumize. Yeye ndiye amelea huyu mtoto. Daktari, yeye ndiye amelea huyu mtoto. Yeye ndiye amelea mtoto. Msaidie.
Takataka. Si mnaita mtoto wangu.
Kwani unakunwa wapi? Ni nini hiyo?
Wamalize. Wacha ajikune kabisa, ajikune.
Akubali alikuwa.
Okay, kuna shida.
Nisaidie, nisaidie.
Daktari,
Nisaidie, naumia. Naumia.
Unaumia, unasikiaje?
Nasikia nawashwa.
Wapi?
Kwa mwili, vitu zinatembea pia.
Sasa tutakaa aje? Nyinyi nanyi. Daktari. Daktari, mnisaidie.
Si umsaidie wewe. Si umsaidie wewe. Nini?
Hebu kaa hapa. Hebu kaa hapa. Hebu kaa hapa. Daktari, daktari, sio ukuje umsaidie. Hebu tuone. Daktari msaidie.
Sasa unaita daktari, ulikuwa unasema daktari.
Unajua tuwezi elewa nini inaendelea.
Tulikuambia bro. Tulikuambia.
Pole pole pole. Pole pole pole. Na wewe usicheke. Hii hali si mzuri.
Director unaweza mulika hii smile hapa. Unaona?
Nataka hivyo. Ajikune kabisa.
Before hapo unakumbuka kitu alikuwa anaongea? Alikuwa anaongea sana venye nilita huyo nabii hapa hivi aliongea sana. Akadharau.
Ajikune kabisa.
Msaidie daktari.
Daktari
msaidie.
Bana, unajua usiguzeguze daktari hivyo.
Okay, si kwa ubaya. Sasa msaidie. At least apone.
Hapana, unajua ni kiburi yako na bibi yako.
Si kiburi. Okay. Hii vitu zingine hazieleweki. Lazima zifike kwanza ndio uelewe nini inaendelea.
Unaona venye nakuangalia na huruma.
Hawezi tulia. Hawezi tulia.
Bado. Inakuwa worse.
Inakuwa worse. Si ulikataa kuomba msamaha? Utaomba msamaha?
Nitaomba msamaha.
Ati?
Nitaomba.
Huyu ni dada yako. Wewe acha kucheka, huyu ni dada yako wewe.
Wewe
Huko unajua ni
Ni dada yake lakini
unaonaje ukipoteza dada yako?
huko unajua ni dada.
ni wife yako. Alikuwa anaongea mbaya sana.
Moja mwambie aombe mtoto msamaha.
Dada. Sikiza. Yaani, hebu nikuuliza, hauna huruma kabisa?
Ah, sina, sina. Sina.
Dada yako.
Sina.
Dada yako.
Mbona yako kumhurumia?
Kama mwezi hurumia mtoto jameni.
Hurumia mtoto wangu.
Okay, mtoto ako tu sawa.
Ako sawa je na mtoto umeona venye analia hata haizi kuongea. Si umesema mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Mbona hata sijaona kuenda ati dadi?
Oh.
Amesema tu ile ni dadi na ni hivyo.
Unajua siwezi jua walianza aje mahali walitokea.
Sasa mimi nikikwambia story nikikwambia mambo na nabii daktari, sikia.
Wewe toka hapa wewe. Enda usaidie mke wako hapo.
Unaona kitu anafanya? Unaona kitu mtoto alikuja?
So msaidie.
Wacha atoe vindonda kwanza.
Daktari.
Wacha ajikune mpaka vindonda zitoke.
Nakuomba msaidie.
Ajikune mpaka vidole zitoke.
Mpaka vindonda zitoke.
Daktari, nakuomba kwa niaba yake msaidie.
Devi, unaona?
Yes. Naona mambo iki happen live sana.
Dada yako
Wewe achana na mimi.
Anafaa hivyo.
So uko na hopes hata wewe.
Kuna hopes yangu itakuwa mambo yangu itakuwa sawa.
Wachana na mimi.
Yeah, na najua nabii, najua nataka anisaidie tena hadi mimi.
Mimi
kimbia.
unaona venye nilikuambia nabii daktari akiwa hapa kila kitu iko sawa.
Yeah.
Saidie dada yako.
Revealia mtoto.
Sasa daktari, msaidie.
Na usiletee mtoto wangu nini?
Usiguze mtoto.
Nisamehe.
Usinguze mtoto wangu.
Nisamehe, sitarudia.
Daktari msaidie.
Director unaweza ona hata director.
Usinguze mtoto wangu
Saidie.
Director unaweza ona hata mtoto hataki kumwangalia. Unaweza angalia.
Bro.
Mtoto hataki kumwangalia.
Sasa mueleze amsaidie.
We, hii mikono isinguze mtoto wangu.
Sasa akubali tu, akubali kitu alifanyia mtoto, alafu ikuwe ni hivyo atasamehewa.
Nisamehe tu. Nisameheni.
Omba mtoto
Alifanyia
Hii hata
msamaha.
nini mtoto? Omba mtoto, anafaa ombe mtoto msamaha.
ananigusa ngusa, toka. Enda uombee msamaha huko.
Huyu mtoto ni mdogo sana bana.
Hebu msamehe.
Huyu mtoto ni mdogo.
Huyu ni dada yako mdogo.
Hakuna cha dada mdogo.
Nisamehe.
Huyu ni mtoto mdogo, huwezi
Nisamehe
Huyu ni dada yako mdogo.
compare huyu na huyu.
tafadhali.
Hey.
Hakuna cha dada cha udada hapo.
Hata sijafikiria
Hakuna cha udada hapo.
Tumesaidiana ukiwa mdogo.
kukusamee.
Tumefika hapa?
Hakuna cha kusaidiana.
Tafadhali.
Huyu mtoi bado mtoto 6 years.
Aki tu nisamehe, nisamehe.
You can imagine 6 years.
Joy utasamea huyu.
Unafanyia kitu kama mtoto.
Joy utasamea huyu.
Alafu mnataka msamehewe rahisi. Hakuna rahisi hapo. Hakuna rahisi hapo.
Joy nisamehe, naumia.
Mimi
Joy hataki kukuona. Director hata mtoto hataki kumuona.
Hataki
Imagine hata huyu mtoto hata unaona? Unaona?
Unaona?
Unaona hata hataki kumwangalia.
Ona.
Aki Joy nisamehe.
Unaona hata hataki kumwangalia. Penye umetesa mtoto wangu wewe.
huyu ni dada yako.
Lazima pia akapitie.
Nisamehe.
Na wewe ufunge hiyo mdomo yako.
Lazima akapitie, lazima akapitie.
Unaniambia ni dada, sikuwa najua kama ni dada yangu.
Huyu ni dada yako.
Hamkuwa mnajua ni dada yangu mkitesa mtoto wangu.
Wakati ulikuwa una invest huko unajua huyu ni dada yako?
Tokeni hapa nyinyi.
Hakuna cha udada.
Alikuwa ana invest hapa.
Director, mtoto analia.
Wewe nawe usinikaribie.
Ona, ona bado mtoto analia.
Sikaribie mtoto wangu.
Yaani unaona ile pain mtoto amepitia.
Nisamehe.
Mtoto amepita, mtoto
Nabii unaweza ona mtoto analia.
Joy nisamehe. Nisamehe tu.
Unaona napindua unataka kumuona hata.
Umefanyia mtoto hii mambo mbaya sana.
Joy nisamehe.
Hebu fanyeni hivi.
Naumia.
We
Hebu sema mnataka aje? Tufanye aje?
Flashback ujue.
Mnataka tufanye aje? Mwenzenu anaumia.
Wewe unaona hiyo kuumia kwa huyu hii takataka, uoni mtoto wangu anaumia?
Sasa hii haiwezi saidia.
Ebu flashback hiyo situation ilikuwa ina happen ya mtoi.
Uoni mtoto anaumia?
Ehe.
Flashback venye mlikuwa mnafanyia mtoi nyinyi wote.
Hebu
Sasa na mimi Josephine si kwetu na utu hata sasa si ametosheka.
I think
Ama unaona aje?
Mimi kwa niaba ya mtoto, mimi naweza sema akuwe na adabu. Kuwe na adabu we mwanamke wewe.
Nitakuwa nayo.
Utakuwa na adabu.
Kuwe na adabu. Sema utakuwa nayo.
Nitakuwa nayo.
Anafaa learn lesson hapo hivyo.
Kneel down. Hapa. Omba msamaha mara ya mwisho.
Pole, nisamehe.
Toka enda.
Mami msamehe, sawa?
Nimemsamea, enda.
Msamehe. Msamaha inaruhusiwa.
Ni vile mimi najua kuomba, napenda Mungu.
Samehe.
Ndio maana nimekusamea. Otherwise
Sasa
pole. Pole.
Unasikia aje?
Waone.
Unasikia aje?
Sasa kwa afadhali.
Rosy, nini ilikufanya uamue kutesa mtoto mdogo hivi?
Ni venye tu alikuwa sister yangu. Sasa ikabidi tu nimwambie afue kila kitu, afanye kila kitu.
Hadi chupi. Jameni, chupi ilikuwa ni zako na za mzee ama zako peke yake?
Zangu ni za mzee.
You can imagine mtoto mdogo. Bro, surely.
Mimi hata hawa sijui nitawaita nini.
Hiyo ni hiyo hata ni kuwa na utu kweli, roho ya utu kweli. Hiyo ni kuwa na roho ya utu. Mtoto mdogo kama huyu mnampea hadi Nguo za ndani.
Yaani mpaka mtoto akiwaona tu analia, anamwaga machozi.
Surely hiyo kazi ushetani ama ni nini? Eh?
We.
Hawa watu ni mawitch bana. Hawa watu ni mawitch. Walai si ati nini?
Kabisa.
Mimi okay, nasikianga vitu zinafanyika, lakini kuweka mtoto mdogo afue chupi za watu wazima, unaona mtoto hayuko sawa.
Eh? Hiyo sio fair.
Hiyo ni maajabu, hata mimi nilishangaa sana.
Haki mtoto wangu amepitia mateso. Hiyo imeenda for how long? Ilianza lini yani?
Ni kufunza mtoto culture tu.
Culture.
Culture.
Muone.
Eh, bona wanaongea. Ashaanza story na culture.
Dan, culture tena.
Vitu na culture sijui mbona.
Culture
Eh?
kufunza watoto wako ama familia yako venye mtu anaweza kaa katika familia na hiyo culture yake. So lazima umfunze mtoto vitu mbili tatu. So
So uliona culture ni kuosha chupi.
hiyo mimi sijui kama alikuwa anaosha ama hakuwa anaosha. Unajua mambo ya wanawake tena iko na
So hizi vitu zifanyika huko unasema huko unajua.
mimi hiyo sikuwa najua hiyo. Hiyo sikuwa najua.
Ulikuwa unapata chupi zako zimeng'ara, lakini hujui ni mtoto wako mdogo ameosha.
Mimi nilikuwa napata kila kitu. Hiyo sikuwa najua.
Sasa Dan, sasa wewe ni mwanaume aina gani bana?
And yet ana defend.
Unaniaibisha bana.
Eh? Ana defend tena.
So madam, kuna kitu kingine maybe ungetaka kuambia Nabii? Kwa sababu msamaha ishaombwa, Madam Rosy hapa amejua Nabii si mtu wa kuchezea. Kuna kitu unataka kuambia Nabii?
Kuna kitu ingine nataka kusema hapa hivi. Nataka kusema Nabii. Sasa naomba mtoto wangu kama kuna venye unaweza mfanyia tu akuwe normal. Juu si unaona ako abnormal. Akuwe normal. Alafu kuna pesa yangu mingi hawa watu wamekula hawa. Mi nataka hiyo pesa yangu irudi. Na ni hivyo. Hakuna kitu ingine nataka kwao. Nitatoka kabisa kwa maisha yao.
Na wewe bro Devi?
So mi nataka kuambia nabii hivi. Hadi mimi anifanyie hivyo cause venye bro naona hadi venye ulinifanyia the other time. Venye ulisema huyo mtoi si wake ni wangu. So hadi mimi pia naona anaweza nifanya kitu mbaya. So naomba tu at least ufanye tu hivyo, unikinge tu na hizi vitu nizi avoid kabisa. Zisiwahi nihappenia hadi mtoi wangu kwenye ako hadi akingwe pia yeye. Hii kitu isi happen tena.
So umesema unataka Nabii akukinge na akinge mtoto wako.
Kinge mtoi wangu.
Alafu Madam Steph umesema wewe mali yako ndio unataka.
Mali yangu na huyu mtoto wangu akuwe normal, alafu amkinge kabisa. Hao watu wanaweza mrushia vitu.
Sa Nabii umesikia?
Mimi nimesikia hiyo maombi yenu yote nimeyasikia, na mimi kama nabii nitajaribu juu chini kuhakikisha kama ni wewe wa mali, mali irudishwe, na mtoto nitakukingia, mtoto atakuwa sawa, nitakushughulikia mtoto akuwe sawa, hata wewe nitakukinga. Juu maadui bado wako, si hawa peke yake, nitawakinga, mambo yenu iendelee vizuri.
So watu wangu, mwana maajabu imefanyika. Watu wameomba msamaha. Na kitu imeniuma sana ni kuona mtoto mdogo kama huyo anakuja akilia. Hataki kuona hata mtu mwenye anaita babake sababu ya whatever happened. So wacha tuone siku ile Nabii ataamua kukuja. Mtaongea na watu, mtaongea na hawa kama watarudisha mali warudishe. Wakikataa mtaniambia niite Nabii. Iko sawa hivyo? Hauna sauti. Bado kuna hasira.
Yaani mi hata sijui na mi sitaki kuwaona hawa watu.
Sawa watu wangu bado wanaona tension iko juu.
Sitaki kuwaona.
Wacha tutashughulika venye Madam Steph atapata mali yake.